Asubuhi ya leo nataka tujikumbushe maneno. Somo langu litakuwa mafunzo au vitu vichache ambavyo tunaweza kujifunza kutoka maisha ya Stefano. Tutakwenda kusoma katika sehemu mbili, mistari itakuwa mirefu kidogo. Tutasoma katika Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 15, alafu tutasoma tena mlango wa 7:54 mpaka 60. Kwa hiyo nitasoma katika jina la Bwana. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mbele ya mitume. Nao walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru la Wakirene na wa Iskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho Mtakatifu aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu wakisema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharikisha watu na wazee na waandishi, wakamkamata wakampeleka mbele ya baraza, wakamsimamishia mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema ya kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili taratibu tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa uso wa malaika. 54:60, ule mlango wa 7, 54:60. Waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Na mashahidi wakaweka nguo zake miguuni pa kijana mmoja anaitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akilala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa Kwake. Kama ambavyo nimeeleza mwanzoni, nataka tuangalie maisha ya Stefano, tabia chache ambazo alikuwa nazo Stefano, ambazo naamini kwamba zinaweza kufaa sisi pia katika maisha. Kwa utangulizi, hii milango tuliyosoma ni wakati ambapo kanisa la kwanza lilianza. Na kanisa la kwanza lilikuwa linafanya mambo yafuatayo, lilikuwa na huduma zifuatazo. Kanisa la kwanza walikuwa wanafundisha neno, lilikuwa ni kanisa la neno. Kwa hiyo walilihubiri neno, lilikuwa kanisa la neno la Mungu. Neno la Mungu lilijaa, na sio kwamba lilifundishwa tu, lilihubiriwa na kuelekezwa. Kanisa la kwanza lilijaa watu ambao watu walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kulikuwa na huduma ambayo Mungu alikuwa anaabudiwa. Wakati mwingi watu walikuwa wanajitoa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nataka tukuelewane hapa. Kuna tofauti kati ya maombi na worship au kuabudu. Kwa hiyo lilijaa maombi na nguvu katika kumwabudu Mungu. Hivyo ndivyo lilivyokuwa kanisa la kwanza. Zaidi ya yote, kanisa la Mungu lilijaa ushirika. Watu walikuwa wanashirikiana wao kwa wao. Kwa hiyo walikuwa wanahudumiana wao kwa wao. Kwa hiyo walitiana moyo, walijengana, walitiana nguvu. Utaanza kutambua kuwa Ukristo si wewe peke yako na Yesu. Utaanza kutambua kwamba Ukristo ni wewe na wenzako. Haleluya. Utaanza kutambua kwamba Ukristo si wewe peke yako. Kule porini, mnyama mwenye nguvu sana, tuseme labda ni wale wajeuri wale ambao wana pembe kali, akisema mimi na nguvu peke yangu, naweza kukaa peke yangu, hata simba wakija hawezi kunishinda, atashindwa. Simba huwa anashindwa kushambulia wanyama ambao wameungana. Lakini kazi ya simba huwa anapiga kelele akiwatawanya ili mmoja aende peke yake, awe peke yake. Kwa hiyo anapokuwa peke yake anapigwa, simba wanakuja, hata mbwa mwitu wanaweza kummaliza. Ndio maana tunalindana, tunajengana, tunatia moyo kwa sababu tunakuwa pamoja. Ndio maana ushirika sio ushirika wa hapa kanisani tu, ushirika wa huko nyumbani, wa washirika wa watu wawili wa watatu wanaomwamini Mungu pamoja, wanaomba pamoja, wanatiana moyo, wanajengana. Adui anapokuja hawezi kutushinda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, shetani hawezi kulishinda kanisa ambalo lina ushirika, kanisa ambalo lina umoja. Kwa hiyo tunaona ndio ulikuwa msingi mkubwa. Hawa watu wa Agano la Jipya wanapoanza kanisa walikuwa ni watu wenye ushirika, walikuwa ni watu wanaopendana, walikuwa wanachukuliana mizigo, walikuwa pamoja kwa pamoja, na Roho wa Bwana alikuwa anashuka juu yao. Tunakumbuka wiki chache zilizopita mtumishi wa Mungu alikuja mahali hapa akasema kwamba si sana walihubiri Injili, lakini ule ushirika wao, Mungu alipoona wanashirikiana, Mungu alishuka, Roho wa Mungu alishuka, alianza kutenda kazi, akawa anawaleta wengine katika lile kanisa na kuliongeza. Mungu atakapoliona kanisa linashirikiana, kanisa linalopendana, kanisa linaloombeana, kanisa linalotiana moyo, kanisa ambalo liko pamoja, Roho wa Mungu haachi kuwepo mahali hapa. Katika Zaburi ya 133 anasema kwamba jinsi ilivyo vyema kwa ndugu wakae pamoja, ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu, mpaka kwenye pindo lake. Anasema na huko Bwana ameahidi baraka. Kwa hiyo nguvu ya kanisa ni pale ambapo tunajiona kwamba mimi siko peke yangu, niko pamoja. Kwa hiyo kama mpendwa, usijitoe ndani ya ushirika huu, kwa sababu Mungu ameahidi baraka tunaposhirikiana pamoja. Usipigane vita peke yako, usiende peke yako, Mungu yuko pamoja na sisi. Tunaposhirikiana, Roho wa Mungu ananena pamoja na sisi. Hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ya kanisa la kwanza. Ndio maana Mungu aliliongeza kanisa, Mungu akaanza kutenda kazi akiwatumia watu wale katika kanisa la kwanza.
Kwa hiyo tumeona sifa ya kanisa la kwanza, kama tulivyoona walisimama kama katika neno, walisimama katika neno ambalo mitume walifundisha na kuelekeza, na walijengana katika neno la Mungu. Tunapokuja hapa tunajifunza neno la Mungu, tunajengana, tunatiwana moyo, tunasimamishwa kwa sababu tunasikia neno la Mungu. Zaidi ya yote tunasema kwamba kwa pamoja walipokuja waliliabudu jina la Bwana, ibada ya Mungu ikawepo mahali hapa walipomwabudu Mungu. Na tunaimba wakati mwingine tunasema kwamba tunapomwabudu Mungu, Roho wa Mungu anashuka. Haleluya! Mahali ambapo ibada ipo, ibada ya Roho na kweli inapokuja, Roho wa Mungu yupo. Tunapomwabudu Mungu anapenda kushuka na kututembelea. Ndio maana tunapokuja hapa, tunapoabudu Mungu pamoja, hakuna tunaanza kuona ile mizigo uliyokuwa umebeba wiki nzima, yale mambo ambayo yalikuwa yamekukamata, yale mambo yalikuwa yanakushinda, yanayeyuka yenyewe, yanaanguka, kwa sababu tumemwabudu Mungu aliye hai. Haleluya! Oh, haleluya! Kwa hiyo tumruhusu Mungu, tunapomwabudu Mungu tumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anapenda kukaa katika sifa za watu ambao wanamwabudu Mungu na kulitukuza jina lake. Jambo la pili la mwisho, yalikuwa mambo manne. Jambo la mwisho ambao kanisa la mitume lilifanya, hawakukaa peke yao, walienda kueleza habari njema ambazo wanazo. Juzi Jumatano nilizungumza nikasema kwamba Mkristo ambaye hana ushuhuda amefilisika. Kanisa ambalo halina ushuhuda limefilisika kwa sababu halina kitu cha kutoa katika watu wengine. Nilizungumza nikasema kwamba tunatakiwa tujae ushuhuda, lakini ushuhuda hatuutendei, hatutengenezi wenyewe. Ni yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu, yale ambayo Mungu anafanya. Mungu anapotuponya, Mungu anapotufungua, Mungu anapotusamehe, ni ushuhuda tosha wa kwenda kuwaambia wengine. Na tukiwa hatuna ushuhuda, ina maana hakuna kitu ambacho Mungu anafanya. Mungu anataka aone kanisa lenye ushuhuda, linashuhudia matendo makuu ya Mungu, linashuhudia uponyaji wa Mungu, linashuhudia kufunguliwa kwa watu. Tuna neno tunaweza kuambia, ninaye Yesu. Haleluya! Mtu mwenye ushuhuda anasema ninaye Yesu ambaye anatenda kazi, alifanya hivi na hivi kwangu, nilipomwomba, niliposimama katika yeye, Mungu amefanya hiki na kimoja, haya na haya amenifanyia. Kwa hiyo una ushuhuda mwaka mzima, huwezi kumwambia. Ukiwa na ushuhuda, hebu nikueleze, ukiwa na habari njema huwezi kutulia, sivyo? Kama kuna kitu ambacho umepokea kizuri, huwezi kukulia, unasema lazima nimwambie mwangu, kwa sababu kuna kitu ndani yako unapenda kumwambia rafiki yako. Ndivyo ilivyo kama Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako, unacho kitu cha kuambia watu. Umwambie Mungu ni mwema, nilikuwa nina huzuni, nilikuwa nimekata tamaa, na mshukuru Mungu amenifanyia haya na haya. Kwa hiyo lilikuwa kanisa la ushuhuda, lilikuwa kanisa la ushuhuda, lilikuwa la uinjilisti, liliondoka huko likaeleza habari njema za Yesu. Ushuhuda ni kueleza maneno, matendo, nguvu, uweza wa Yesu, yale aliyokutendea. Haleluya! Ndivyo lilivyofanya kanisa la kwanza. Kwa hiyo tunaona katika kanisa la kwanza mambo manne. La kwanza, walilihubiri neno, walikuwa na mafundisho, waliwafundisha watu habari za ufalme wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Walitumia Agano la Kale na habari za Injili ya Yesu Kristo, waliyatumia hayo wakiwaelekeza watu. Zaidi ya yote, walimwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu, na Mungu alikuwa sehemu ya maisha yao. Na zaidi ya yote, walishirikiana wao wenyewe, wakipendana, wakimega mkate pamoja kwa moja, wakiwa na mioyo meupe. Zaidi ya pia, hawakubaki kanisani tu, walienda huko na huko wakieleza yale ambayo Yesu amefanya katika maisha yao. Sasa tumesoma juu ya mtu mmoja anaitwa Stefano. Katika mlango wa 6 tunaona yaliingia matatizo katika kanisa lile, katika kanisa la kwanza. Watu walipozidi kuongezeka, sasa ukaingia ubaguzi. Kulikuwa na Wayahudi wengine ambao ni nusu Wayahudi nusu Wayunani, ambao walikuwa ni wajane, na wengine walikuwa Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanawapendelea Wayahudi wenzao. Kwa hiyo hawa wamama ambao walitokana na Wayahudi ambao ni mchanganyiko wakawa hawapati huduma sawa sawa. Tumesoma katika ule mstari wa kwanza, anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wanaongezeka hesabu yako, palikuwa na manunguniko. Kwa hiyo tunaona kwamba Hata kanisa la kwanza kulikuwa na manunguniko. Inawezekana una manunguniko ya namna fulani mahali hapa. Inawezekana una maneno ya namna fulani mahali hapa. Hakuna manunguniko ambayo Yesu hawezi kutatua. Inawezekana huridhiki kwa mambo fulani. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kutengeneza kama una manunguniko fulani ili kukutoa hapo ulipo. Usikae na manunguniko. Hapo tunaambiwa walikuwa na manunguniko. Hili kanisa takatifu, kanisa la watu wanaomwabudu Mungu, pamoja na ushirika ambao nimeendea, pakawa na manunguniko. Wengine walikuwa wanapendeleana. Kwa hiyo wanafunzi wale mitume wakasikia habari hii. Habari hii haikuwafurahisha. Sasa tunaona wakasema tuchague watu 7 ili washughulike na shughuli ya kuwagawia chakula bila upendeleo. Na Stefano alichaguliwa kama msimamizi wa kutoa mahitaji kwa ajili ya wahitaji. Lakini zaidi ya hapo, Stefano alichaguliwa kwa ajili ya sifa zake za kiroho. Alikuwa ni kiongozi ambaye alijitokeza kwa nguvu akiwa ni mwalimu na anaweza kusimamia hoja juu ya matendo na nguvu za Yesu Kristo. Stefano ndiye mtu wa kwanza ambaye alitoa maisha yake kwa ajili ya Injili. Kwa maneno mengine, Stefano alikuwa ni mbegu ya kanisa. Sasa hebu tuangalie tabia nne au sifa nne alizokuwa nazo Stefano. Katika mstari wa 5 katika hiyo Matendo ya Mitume 6 tunaona Biblia. Labda nianze kuzungumza kabla sijazungumza sifa hizi. Tunaona walikuweko mitume pale Yerusalemu ambao ndio walikuwa viongozi wa kanisa. Sasa wakasema sisi ni viongozi wa kanisa, hatutashughulika na mambo ya kugawa chakula au kushughulika na mambo ya kuchukua fedha na michango. Huo hautakuwa wajibu wetu. Sisi tutasimamia maombi na kulihudumia neno. Haleluya. Wakasema kwamba sisi tunasimamia maombi na kulihudumia neno. Utaanza kuona msingi mkubwa, siri kubwa ya mafanikio ya kanisa la kwanza ilikuwa maombi. Kwa hiyo hichi ndicho kilikuwa kipaumbele cha mitume. Kwa hiyo muda mwingi walikuwepo, kwa sababu wasingefanya mambo makubwa. Ule uamsho wa Roho Mtakatifu hauwezi kusimama kama maombi hayapo ya kutosha. Kwa hiyo hawa wanafunzi wakasema tuchague wachache, lakini sisi mitume tunasimama katika kuomba na kulihudumia neno. Ana maana gani kulihudumia neno? Kulitangaza, kulihubiri, kulifundisha, kulitenda neno lenye matokeo. Hiyo ndio itakuwa kazi yetu. Kwa hiyo ndio ulikuwa msimamo wa wanafunzi wale wa mitume 12. Ndio wakasema sisi. Kwa hiyo wakasema tuchague watu 7. Kwa hiyo katika makundi ya watu waliookoka wakachaguliwa watu 7. Lakini asubuhi ya leo napenda nizungumze sifa za mtu mmoja ambaye alijitokeza zaidi kuliko wengine. Sifa ya kwanza tunaona kwamba alikuwa ni mtu wa imani. Soma katika ule mstari wa 5. Biblia inazungumza ule mstari wa 5. Asema neno hili likapendeza machoni pa makutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Je, hao wengine walikuwa hawana imani? Hapa tumeambiwa alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu. Ni sifa kubwa ambayo alikuwa nayo Stefano. Tunaposema alikuwa mtu wa imani, hakuangalia wengine wanafanya nini, wala hakukatishwa tamaa. Aliendelea hata Wakati ambapo mapito mengine wengine wanashindwa kupita, aliendelea mbele. Kumbuka hapa mwanzoni nimezungumza, nimesema yeye ndiye mtu wa kwanza kuuawa kwa ajili ya imani aliyoiamini. Tunaposema imani, tumezungumza mara nyingi katika imani. Imani kimsingi kwa urahisi ni kulitegemea na kulitumainia neno la Mungu na kuliishi. Stefano alijua uweza wa Yesu. Stefano alijua mamlaka yaliyo katika neno la Mungu. Stefano alijua nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kutenda kazi na kubadilisha mazingira. Kwa hiyo alisimama, alikuwa mtu mwenye imani, hana uoga. Alikuwa hana uoga kulitangaza neno la Bwana. Alikuwa hawezi kurudi nyuma mahali ambapo watu wanasimama kutangaza jina la Bwana. Alikuwa na imani kubwa na aliamini kwamba lolote analolitenda Mungu atakwenda kutenda, na ishara zikafuatana pamoja naye. Tumeambiwa kwamba kwa ajili ya imani miujiza mingi ilitendeka kumtumia Stefano. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa imani. Hakubadilika, hakuyumba, hakubabaishwa na upepo unaobadilika badilika. Ni sifa ambayo kila Mkristo, kila aliyeokoka, kila anayempenda Yesu, iwe ni hamu yako kwamba atembee katika imani. Siku hizi tuna Wakristo ambao imani zao sio zao, zimesimamia watumishi. Bibi moja walimuuliza, hebu tueleze habari ya imani yako, jinsi ambavyo upo. Akasema anajua baba padri. Tunao watu wengi makanisani hawawezi kujitegemea wenyewe, hawawezi kujisimamia. Hata wakati ambapo majaribu madogo yanapoingia, wakati mtikisiko unapoingia, wanayumba yumba sana. Wako kwa ajili mtumishi ndiye amesimamia imani yao. Tupo pamoja. Ukimuuliza ni mtumishi au manabii, sijui mitume. Wao wenyewe hawana kitu. Wao wenyewe kwa imani hawezi kusimama kupambana na mazingira. Imani inakusaidia kupambana na mazingira yoyote yale. Haleluya. Imani inakusaidia kupasua miamba. Imani inakusaidia kutembea na kuwa mshindi katika maisha yako. Imani inakusaidia unakuwa mshindi juu ya dhambi. Imani inakusaidia unakuwa mshindi juu ya magonjwa na udhaifu na vitu vyote vinavyosimama. Haleluya. Imani inakusaidia kusimama wakati vita imekuwa kubwa. Unasema ninamwamini Mungu, ninamwamini Yesu, ninamwamini yeye, nitatembea pamoja naye hata iweje. Unaendelea kukiri imani. Haleluya. Ndivyo alivyokuwa Stefano. Kutokana na imani hiyo, hakuna yeyote aliyekuwa anamwogopa. Hakuna yeyote alikuwa anamtikisa. Hakuna jambo lolote lilikuwa linamyumbisha. Tunaposimama katika imani ya Yesu Kristo, tunapolikiri neno la Mungu, Biblia inasema kwamba alikuwa amejaa. Ina maana kuna wengine hawajai imani. Haleluya. Imani zimesimamia kwamba siku moja hata mimi hapa mahali fulani nilifika hiyo hali hiyo. Kipindi fulani hapa nilikuwa naona ili Roho wa Mungu atende kazi inabidi niite watu kutoka Malawi waje watusaidie hapa. Kulikuwa na hali fulani sijiamini. Kwa hiyo wakija hapa wanafanya huduma, watu wajaza Roho Mtakatifu, watu wanatoka mapepo, basi wakiondoka tena tunangoja mwaka mwingine. Tuna pamoja. Nataka kuambia siri, ilifika hata mahali pangu hapo, tuna pamoja. Haleluya. Unaweza kwa hiyo Mungu, haleluya, ukategemea watu wengine kwamba wanakusaidia, wewe huwezi. Inawezekana kuna vitu fulani vinakuzuia uone kwamba huwezi. Asubuhi ya leo nataka kukutia nguvu.
Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Biblia inasema kwamba alijaa imani. Haleluya. Ina maana alikuwa mtu wa maombi. Ina maana alikuwa amejaa imani, alikuwa anaamini na Mungu alitenda kazi ndani yake. Haleluya. Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye alisimama kinyume naye aliyeweza kumshinda. Ni wakati huu ambao, wakati ambapo watu wengi wanapoteza imani. Wanapoteza imani katika neno la Mungu. Kuna watu wengine wamepoteza imani katika jina la Yesu. Unasikia? Watu wamepoteza imani katika jina la Yesu. Wanaona jina la Yesu halifanyi kazi. Lakini kwa mtu wa imani, jina la Yesu ni jina liokoalo. Jina la Yesu ni jina liloponya. Jina la Yesu ni jina lilofungua. Jina la Yesu linatenda kazi hata sasa. Kuna watu wamepoteza imani katika neno la Mungu. Wanaona neno la Mungu akisoma haliwezi kuwasaidia. Lakini kwa neno la Mungu tunainuliwa, tunatiwa nguvu, tunajengwa, tunaimarishwa tena. Haleluya. Haleluya. Wengine wamepoteza imani kwa watumishi wa Mungu na wachungaji. Inawezekana wewe ni mmoja wapo. Mungu akuinue. Haleluya. Mungu ameweka watumishi ili waweze kukuhudumia na kukujenga. Haleluya. Haleluya. Nyosha mkono wako unabarikiwa. Biblia inasema Stefano alijaa imani na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Biblia inasema kujaa. Haleluya. Haisemi alikuwa na imani. Hata wewe una imani fulani. Tuna level za imani. Kila mtu ana level fulani. Wengine wiko hivi, tuna pamoja. Wengine wiko hivi, wengine wiko hivi. Sasa asubuhi ya leo mwambie Mungu nijaze imani. Haleluya. Kule kwetu nilipokuwa mimi nilizaliwa Kiluteri. Walikuwa wanaimba wimbo mmoja unasema hivi: Mungu niumbie imani. Tuko pamoja. Hawakukosea. Hata wewe mwambie Mungu akuumbie imani. Haleluya. Oh. Unapojengewa imani, utaanza kuona yale ambayo yalikuwa yanashindwa. Utaanza kuona jina la Yesu lilivyo na nguvu. Utaanza kuona jina la Yesu lilivyo na nguvu na ufufuo. Utaanza kuona jina la Yesu lilivyo na uweza, linajitegemea lenyewe. Utakapoanza kutumia, utaanza kuona linaleta mabadiliko katika maisha yako. Haleluya. Imani inajengeka, huwa inakuwa. Stefano hakuanza hivi hivi. Alianza akaanza, lakini baadaye akawa mtu mwenye nguvu. Biblia inasema kwamba alijaa imani. Je, asubuhi ya leo ni hamu yako kujaa imani? Ni hamu yako kutiwa nguvu? Ni hamu yako kumwona Yesu katika maisha yako? Ni hamu yako kuona kwamba unapofanya, unapoomba, Mungu anaongeza kiwango. Jinsi ulivyokuwa mwaka jana, mwaka huu unaona kwamba kuna nguvu zaidi. Haleluya. Alikuwa amejaa nguvu na Roho Mtakatifu. Ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ambayo alikuwa nayo Stefano ni ambayo nimezungumza. Alijaa Roho Mtakatifu. Ule mstari wa 5 na 10. Ule mstari wa 5 na 10. Mstari wa 5 na 10. Tumesema hivi, mtu Stefano, mtu aliyejiimani na Roho Mtakatifu. Mstari wa 10 asema, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho Mtakatifu aliyesema naye. Siku hizi tuna Wakristo wengi ambao wanajazwa ule ujazo wa kwanza. Ujazo wa kwanza unaanza mara nyingi kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Pale mara ya kwanza unapookoka, Yesu anapokujaza Roho Mtakatifu. Inawezekana wewe ni miongoni mwao ambao ulijazwa Roho Mtakatifu walipokuombea au ulikuwa unaomba mwenyewe. Sasa ujazo wa kwanza usipochukua hatua nyingine zaidi, utabaki ni hivyo hivyo. Ndio maana tuna Wakristo wengi wananena kwa lugha, lakini akiondoka lugha ile haimpi furaha. Hana mabadiliko katika maisha yake. Nashindwa kuelewa. Mkristo anasema amejazwa Roho Mtakatifu, anaishi na tabia za kidunia. Nashindwa kuelewa mtu ambaye anasema kanena kwa lugha, Lakini yuko vile vile katika maisha yake, hajabadilika. Nashindwa kuelewa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu hawezi hata kushuhudia watu. Nashindwa kuelewa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anashindwa kuomba na kufunga. Nashindwa kuelewa mtu wa namna hiyo. Jazo la Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha tu, ni matokeo ya nguvu zinazokuwepo ndani ya mtu baada ya kuokoka, baada ya kupokea. Mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ushuhuda wake una nguvu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, maombi yake yana nguvu. Mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, maisha yake ni matakatifu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ana ujasiri. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hana hofu wala woga, kwa sababu Roho Mtakatifu akija, ndio maana tunaambiwa hatuwezi kutenda matendo ya Mungu kama hatujajazwa Roho Mtakatifu. Mlango wa 10 mstari wa 10 tumesoma. Amesema hapa, anasema lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho Mtakatifu aliyesema naye. Mstari wa 8, na Stefano alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa kwa watu. Wiki hii nilikuwa naongea na mtu, nilikuwa najadiliana naye, tulikuwa naongea ni kwa nini watu ambao wameokoka siku hizi hawana matokeo na matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Ni swali ambalo tulichukua muda mrefu kujadili. Kitu ambacho tulikiona, tuliona watu wamezoea, wanazoea neno la Mungu. Neno la Mungu sio jipya kwao wanaposikia. Hawana hamu tena. Wanasema nilisikia. Hili tumesikia. Hawana maombi mapya. Hawana uzoefu mpya na Mungu. Hawana kilio katika mioyo yao kwamba Mungu, naomba hatua nyingine zaidi. Walio wengi wameridhika. Asubuhi ya leo usiwe mojawapo wa hao. Biblia inatuambia hapa, tumesoma alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Ina maana alipopokea aliendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kiu yake kwa Mungu iliendelea kuwepo na kuwepo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu akiona kiu ndani yako hawezi kukuacha. Saa hizi Mungu anawatafuta, Biblia anasema Mungu anawatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Wako watu hao, watu wanaowatafuta ni watu gani? Anawatafuta watu wenye kiu. Haleluya. Wale ambao hawatosheki na hali walizo nazo, wale ambao hawatosheki na hali ya kiroho, wale ambao wanasema bado nimepokea lakini bado. Unajua Mungu ni jinsi unavyojitanua mwenyewe. Haleluya. Ukiwa unasema ninakwenda kumwendea Mungu, una kikombe, utaishia kwenye kikombe. Ukisema na ndoo, utapata ndoo. Ukiwa na pipa utapata pipa. Ukiwa na tenki utapata tenki. Mungu anataka aone jinsi unavyojitanua. Tunapookoka ni kazi ya Mungu, lakini kuendelea ni kazi yako na moyo wako wa kutaka. Haleluya. Ili Mungu aweze kutumia na aweze kutenda kazi ndani yako. Biblia inasema kwamba ni lazima Roho Mtakatifu awe na sehemu katika maisha yao. Hakujazwa mara moja kanena kwa lugha. Tuna watu ambao wamejazwa kwa lugha, wana lugha kavu kavu tu, namba moja, lakini wako vile vile. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja analeta nguvu katika utumishi, analeta nguvu za kushuhudia, anafanya kazi zako ziwe na matunda, ana uwezo wa kusaidia ili uweze kulihubiri neno kwa ujasiri, anaweza kukusaidia kutenda miujiza. Mungu anapenda kukutumia wewe hapo ulipo, mama, dada, anataka kukutumia. Pale mwanzoni tulisema alikuwa amejaa imani. Haleluya. Imani ya Roho Mtakatifu ina pamoja. Biblia inasema kwamba hapo tunasema kwamba jaa Roho Mtakatifu.
Iwe ni hamu yako, kama moyo wako, vilindi vyako havitoi maji, umwambie Bwana, naomba visima vyangu vianze kutoa maji. Roho Mtakatifu aanze kububujika. Iwe ni hamu ya kila Mkristo kwamba Mungu aanze kububujika. Zamani ulikuwa unapoomba unajisikia bubujiko, unapoamka usiku unajisikia bubujiko. Inawezekana saa hizi haipo tena. Asubuhi ya leo Mungu akurudishie bubujiko la moyo. Haleluya. Haleluya. Mwambie naomba kububujika, naomba visima vizibuliwe tena, nianze kusema matendo makuu, nguvu za Mungu zianze kunitembelea na uwezo wa Mungu uwe juu yangu. Alijaa Roho Mtakatifu. Kama tulivyosema, alikuwa na nguvu za kushuhudia, alikuwa kazi zake zilikuwa za matunda, alikuwa na uwezo wa kutangaza neno. Roho Mtakatifu ni kinyume cha ukavu na ubaridi na utasa. Roho Mtakatifu anakuja kulainisha na kuondoa ule ukavu na ule utasa ambao uko ndani yetu. Mwambie Bwana, Roho Mtakatifu, mimina kazi zako ndani yangu. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kwa wale waliojitoa, ambao wana hamu, ambao wana kiu ya kuona Mungu atembee nyumbani kwao, atembee katika maisha yao. Unajua shetani lazima akupe kazi. Lazima shetani akupe kazi. Kama hufanyi kazi ya Mungu, shetani anakupa kazi. Atakupa huu unahangaika nayo kule nyumbani kwako. Utakuwa unahangaika nayo kila siku. Ataleta na lingine. Akileta, akiona kilo moja hazikutoshi, ataongeza kilo nyingine, ataongeza 10. Uwe unahangaika nazo. Haleluya. Ondoka hapo. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, atakuwa faraja yako, atakuwa furaha yako kule nyumbani kwako. Haleluya. Ni wakati ambapo katika nyakati hizi hatuhitaji kitu kingine, tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Tunajazwa Roho Mtakatifu kwa maombi yetu. Maombi yetu yajae Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaposhuhudia, shuhuda zetu zijae Roho Mtakatifu. Tunapoomba, maombi juu ya wagonjwa yajae Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu. Na hiyo iko nafasi kwa kila mmoja wetu. Haleluya. Katika Matendo ya Mitume 1 anasema mtapokea nguvu akisha juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Mungu anataka kuona uko shahidi, lakini shahidi gani ambaye hajazwa Roho Mtakatifu? Haleluya. Anasema kwamba alijaa Roho Mtakatifu. Ina maana alijaa kila siku. Daudi anasema kwamba na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Mungu anataka aone kikombe chako kinafurika. Haleluya. Sio kinajaa nusu. Haleluya. Kuna Wakristo wengine kikombe kiko nusu. Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu akujalie kikombe kifunike. Haleluya. Anasema na kikombe changu kinafunika. Sifa ya tatu ambayo tunaona alijaa hekima. Ule mstari wa 4. Mstari wa 4 asema, mstari wa 10 pale, Biblia inasema kwamba lakini hawakuweza kushindana naye. Na hiyo labda nianze pale juu. Na Stefano akijaa neema na uweza alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa kati ya watu. Lakini baadhi ya watu wa masinagogi liliitwa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na wa Iskandaria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano. Hawa niliotaja, hawa wa Kirene, hawa wa Iskandaria walikuwa wanajua maneno kwa mujibu wa sheria na amri za Musa. Walikuwa wanajua sana desturi na mila za Kiyahudi. Hakuelewa habari za Yesu. Sasa hili kundi kubwa la watu wenye elimu na watu ujuzi na ufahamu kubwa, hawa watu wanaitwa wa sinagogi la Mahuru. Lilikuwa sinagogi la watu wa huru lenye majadiliano mengi. Walikuwa wanamwendea Stefano. Anasema alikuwa la Kirene, lilikuwa wanakaa Kirene, wa Iskandaria na wale wa Kilikia na Asia. Wakaondoka kupambana naye, kubishana naye, kusimama katika mjadala, katika debate, ili wathibitishe yale walionayo kwamba wao ndio wanaweza. Haleluya.
Stefano, Biblia inasema kwamba alijaa hekima ya kimungu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba hekima ya kimungu inakuwezesha kusimama na kupambana na elimu yoyote ya kidunia ambayo inaweza kukuzuia kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo huyu Stefano akiwa amejaa hekima ya Mungu ndani yake aliweza kueleza. Hakuna mtu aliyeweza. Alipoeleza habari za Yesu, alieleza juu ya habari ya Yesu katika Agano la Kale, alieleza Yesu jinsi alivyokufa na kufufuka, alieleza jinsi alivyo matendo makuu aliyofanya, alieleza kwamba Yesu amefufuka, yuko mbinguni, ametutuma sasa na sisi tunathibitisha. Neno ambalo alizungumza Stefano lilikuwa linathibitisha. Kwa hiyo walikuwa hawakuweza kupingana nao. Haleluya. Aliposema Yesu anaponya, Yesu aliponya. Aliposema Yesu anaokoa, Yesu aliokoa. Aliposema Yesu anaondoa mapepo, Yesu aliondoa mapepo. Aliposema Yesu anaondoa mizigo, Yesu alikuwa anaondoa mizigo. Kwa hiyo waliposimama hawakusikia neno tu. Haleluya. Kwa hekima aliyokuwa nayo Stefano, alithibitisha neno kwa maneno aliyohubiri, maneno yenye nguvu, yenye hekima ya Mungu ambayo wote waliosimama mbele yake hawezi kushindana naye. Alijaa hekima ya kimungu. Ndio maana tumesoma pale anasema, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima. Hekima ni uwezo wa kuamua sawa sawa, ni uwezo wa kutenda sawa sawa. Stefano alikuwa amejaa uwezo huo. Sifa ya mwisho ambayo tunaiona katika maisha ya Stefano ni ule mstari wa 8. Anasema, na Stefano akijaa neema na uweza alikuwa akifanya maajabu. Kama ni hitaji kubwa la kanisa, au kama ni hitaji letu, au kama ni hitaji lako, hitaji neema ya Mungu na utendaji wa uwezo wa Mungu katika maisha. Tunasoma katika Yohana 1 mstari wa 14 kama sikosei. Anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema ni nini? Ni uwezesho, ni upendeleo, ni kibali, ni ridhaa ya Mungu katika maisha yetu. Neema ni utendaji usio wa kawaida katika maisha yetu. Tumetaja sifa nyingine pale juu. Tumezungumza kujaa hekima. Tumezungumza kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini hapa sifa nyingine, alikuwa amejaa neema. Neema ya Mungu inapotembea katikati yetu, kazi ya Mungu sio nzito. Maombi sio mzito. Ndio maana katika kitabu cha Zekaria anasema kwamba atawapa roho ya neema na kuomba. Wakati mwingine hata kuomba, wakati mwingine hatuhitaji, hatuwezi. Tunahitaji neema. Wakati mwingine hata matendo ya Mungu tunataka yafanyike katikati yetu Na uwezo wa Mungu ndani yetu, hatuwezi. Neema ya Mungu inatakiwa ijae ndani yetu. Neema ya Mungu hatuifanyi kazi, lakini ni neema ya Mungu inapatikana kwetu tunapotarajia Mungu awe katikati yetu. Anapoona tuko tayari, haleluya, tunataka kuwa pamoja naye, tunataka kutembea naye, Mungu anapenda kuleta neema inayozidi. Tumejifunza hapa Yesu mwenyewe sifa yake kubwa, Yohana anamtangaza, anasema alikuwa amejaa neema na kweli. Haleluya. Mtu ambaye ana neema, mambo yake si ya shida. Zamani kule kwetu kulikuwa hakuna mashine za kusaga. Kulikuwa na mashine fulani baba alinunua. Kwa hiyo kama mnataka kusaga mahindi au ngano, basi kama ni nusu debe, basi inaweza kuchukua siku nzima kwa pamoja. Kwa sababu unafanya nini? Inabidi watu wasimame, wawili watatu wasimame kufanya nini? Kusukuma. Watu wengi hamjui hiyo. Siku hizi kuna mashine za umeme. Haleluya. Ndivyo ilivyo Mkristo ambaye anatenda kazi bila neema ya Mungu katika maisha yake, anafanya kazi ya jasho. Usiruhusu jasho liwepo. Neema tunahitaji katika maeneo yote. Tunahitaji neema ya Mungu katika maombi. Haleluya. Tunahitaji neema ya Mungu katika kutenda kazi. Tunahitaji neema ya Mungu katika kushuhudia. Tunahitaji neema ya Mungu katika kuponya wagonjwa na kuondoa pepo. Tuna watu wengi siku hizi wanatumia nguvu zao, wanashindwa. Mimi sitaki kabisa kutumia nguvu zangu. Nataka neema ya Mungu itembee. Neema ya Mungu initembelee. Neema na uwezo wa Mungu tembee. Asubuhi ya leo mwambie Mungu nahitaji neema nyingi zaidi. Haleluya. Biblia inasema kwamba alikuwa amejaa neema na uweza. Haleluya. Zilipokuja mashine za siku hizi za kusaga unga, gunia moja kwa dakika 5 lilikuwa unawasha tu mashine, umeme unaanza kuzunguka. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema katika Yesu Kristo kuna wepesi. Haleluya. Tunapojua kanuni, haleluya. Tunapojua kanuni namna za kuenenda, jinsi ambavyo unahitaji neema kusimama katika neema ya Mungu. Unapoamka unasema kwamba leo sijui itakuweje, haleluya. Leo sijui nitafanyaje huduma hii, lakini neema yako ijae ndani yangu. Haleluya. Nimesema neema ni upendeleo wa Mungu. Ni upendeleo wa Mungu juu yako. Ni kibali mbele za uso wa Mungu, mbele yako kibali. Hebu sema kibali. Mwambie nataka kibali. Anayetoa kibali ni Mungu. Kibali huwezi kulazimisha. Haleluya. Biblia inatueleza habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu, Biblia inasema kwamba alikuwa na kibali. Haleluya. Yusufu kwa sababu ya ile neema ilikuwa juu yake, alipoenda katika nyumba ya Potifa, Biblia inasema kwamba nyumba ikabarikiwa. Tupo pamoja? Sielewi alibarikiweje, lakini inaonekana ng'ombe ziliongezeka, kuku ziliongezeka, mbwa ziliongezeka, vyote viliongezeka kwa sababu ya mtu mmoja mwenye kibali. Mungu atupe kibali. Mungu atupe kibali. Neema ya Mungu itembee. Tunaambiwa Stefano alijaa uweza. Haleluya. Ndio maana alikuwa anatenda mambo makubwa, na neema ikiwa juu yako hakuna kinaweza kukutisha. Usiku wala giza, neema ya Mungu inapokuwa juu yako, kwa sababu unajua yupo mmoja ambaye anakuwezesha. Neema ni uwezesho wa Mungu ndani yetu. Haleluya. Yusufu alipoenda gerezani, gereza lilibarikiwa. Haleluya. Lakini alipokuwa kwa Farao, nchi nzima ilibarikiwa. Na alipoendelea zaidi, familia na ndugu zake wakabarikiwa. Neema ya Mungu ilikuwa imezunguka. Huwa tunaimba neema ya Mungu zunguka, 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 neema ya Bwana. Huwa anapenda kwenye harusi anaimba. Haleluya. Wakati mwingine tunafikiri wamekosea kosea. Hapana. Wanasema neema ya Mungu inafanya zunguka. Haleluya. Haleluya. Inasema zunguka, zunguka, neema ya Mungu ikuzungushe wewe. Haleluya. Mwambie Mungu, hata kusoma neno la Mungu siwezi nikaelewa. Haleluya. Hata kuomba siwezi kuomba nikafaulu. Haleluya. Ninahitaji neema yako inishike. Haleluya. Mwambie neema ya Mungu. Haleluya. Hata kusimama na kushinda majaribu unahitaji neema ya Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa amejaa neema na uweza. Uweza wa Mungu ulikuwa juu yake. Alikuwa hana maana na muda na mambo mengine. Tumeziangalia hizo sifa nne za Stefano.
Tunajifunza nini katika maisha yake? Tunajifunza jambo la kwanza. Kama tunataka ubora katika mambo madogo ambayo Mungu ametupa, Mungu atatuandalia katika mambo makubwa ambayo anataka tuchukue wajibu. Tunapokuwa tunataka ubora katika mambo madogo, Mungu anataka tufanye kwa wajibu mkubwa huko mbele. Lazima tuelewe pia, Mungu atapenda kutuongoza na kutusaidia ili tuweze kuwa msaada. Tunapokuwa pamoja naye siku zote, tunakuwa msaada kubwa kwa watu wengine kama alivyokuwa Stefano. Pale soma ile mstari mlango wa 7 mstari wa 54 na 60. Hapa ukisoma habari hii nzima, alikuwa ameongea nao na kuwashinda wale Wayahudi. Kwa mfano katika ule mstari wa 51 alihubiri kwa nguvu, na haya ndiyo ilileta maudhi makubwa kwa Wayahudi. Akawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu waliofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi kati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamua. Ninyi mliopokea Torati na agizo la malaika msishike. Akawaambia maneno magumu kama haya. Mstari wa 54 unasema hivi, basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo. Haleluya. Ukiona umehubiri injili haijamchoma mtu moyo, ujue bado. Hapa tunaambiwa kwamba wakachoma mioyo, wakamsagia meno, walifanya hivi. Lakini yeye hata katika hali hiyo, yeye akijaa Roho Mtakatifu, Stefano alijaa Roho Mtakatifu akiwa anahubiri katika hali ya kawaida, na hapa anapomaliza Roho maisha yake akawa amejaa Roho Mtakatifu tena. Nimekueleza pale mwanzoni, alikuwa mbegu ya kanisa. Anasema akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Haleluya. Watu wangesikitika wasema, Stefano huyu mhubiri mzuri ambaye alikuwa mzuri anaendelea, anakatisha maisha hapa hapa. Mungu angeweza kumuokoa, Mungu aweza kumuokoa. Lakini nimesema kwamba huyu shujaa wa imani anaitwa Stefano. Biblia inasema kwamba wakati wamemkazia macho, Biblia inasema kwamba macho yakafunguka. Anasema kwamba macho yake akatazama mbinguni, anasema akauona utukufu. Haleluya. Utukufu wa Mungu. Akasema na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Na alipokuwa anakufa alipiga magoti, aliwaombea akasema, wasamehe watu hawa. Na alikuwepo Sauli ambaye baadaye alikuwa Paulo, alikuwa anafurahia kitendo kinachofanyika. Kwa hiyo kwa siku ile Sauli alisamehewa. Lakini nataka niseme neno moja. Kwa kawaida huwa tunajifunza, tunasema Yesu amekaa mkono wa Mungu Baba. Lakini ujio wa hii mbegu ya Stefano anapokuja, Biblia inasema kwamba Yesu alisimama. Haleluya. Alisimama kumheshimu mtu aliyetetea imani, mtu aliyesimamia neno, mtu aliyesimamia ushindi. Alisimama kumheshimu, haleluya, kuonyesha heshima. Hakukaa, haleluya. Mbingu zilishangilia, maana Biblia inasema kwamba yakafunguka, mbingu zikafunuka, akamwona Mungu katika utukufu. Na sivyo tu, imeandikwa mara mbili hapa, anasema Yesu akasimama, haleluya, akimpokea shujaa wa imani, haleluya, haleluya. Stefano hakulala. Stefano alikuwa na hama kutoka hatua nyingine anaenda hatua nyingine kwa ushindi. Wewe je, utamaliza safari hii kwa ushindi kama Stefano? Kuna mtu mmoja aliokoka, alifia kwa waganga wa kienyeji. Haleluya. Haleluya. Stefano hakujua jambo lingine lolote, alimjua Kristo. Katika Ufunuo 2:10b, Ufunuo 2:10b anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. B ile inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mathayo 23, 25, 23. Mathayo 23, 25, 23. 23. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wao. Maneno haya yanazungumza watu wote ambao watakuwa waaminifu mpaka kuisha, mpaka mwisho, mpaka wanaposimama Yesu awaheshimu. Haleluya. Kumbe kuna watu wanawaheshimu kama alivyomheshimu Stefano. Huwa anapenda kusimulia hadithi hii. Si vibaya nikiwa narudia rudia ili iweze kutujenga juu ya tumaini letu. Miaka kama mwaka wa 320 baada ya kuzaliwa Yesu, Wakristo walikuwa wanateswa sana, walikuwa wanauawa. Lakini kulitokea askari 40 katika kile kikosi, wote walikuwa wameokoka, wanampenda Yesu kwa nguvu zao zote. Serikali ya wakati ule ilikuwa inawachukia Wakristo, na Wakristo ilikuwa inawaumiza, inawatesa na kuwaumiza. Lakini hawa Wakristo, hawa askari 40 walisimama kwa nguvu kwamba sisi hatutamkana Yesu mpaka kufa. Ikatolewa hukumu juu yao kwamba watatakiwa watolewe nguo, wasukumwe kwenye barafu nzito, ile barafu baridi, wafe kwa baridi. Sijui kama mnafahamu kifo cha baridi kikoje. Kifo kipo kifo cha moto na kifo cha baridi. Nacho cha baridi unakufa polepole, lakini kwa maumivu makubwa sana. Hawa Wakristo, hawa askari wakasukumwa wote, wakawa wanaenda, wanasukumwa, wanaenda kwenye mabarafu, wanaanza kuenda kuuawa. Askari mmoja anawasukuma, anasema haya nendeni. Na pembeni kulikuwa na maji ya moto yamechemshwa. Wanasema ukimkana Yesu tu uje utakwenda kuoga maji ya moto, adhabu haitakuwa juu yako. Lakini hawa kwa sababu walijua yale ambayo Yesu amefanya katika maisha wao, wakasema tutakubali, hatutajali lolote, Tunajua Mungu ametuandalia taji ya uzima kwa ajili yetu. Kwa hiyo wakaendelea na safari, wakawa wanaenda kwenye barafu, wanaenda kwenye barafu. Askari yule alikuwa anawasukuma, ghafla akapata maono mbinguni, akaona malaika wanakuja na shangwe, mbingu zikafunuka, utukufu wa Mungu ukafunuka kama tulivyoona kwa Stefano. Mungu akaanza, ukafunuka utukufu wa Mungu, wakaanza kuona, akaona malaika wanashuka, 40 wanashuka na taji, wanashangilia, wanafuraha kuja kuwavika hao washindi ambao wamesimama kwa imani mpaka mwisho. Baadaye yule malaika, yule askari alipokuwa anaona mbingu zinafunuka, akamwona, akaona, akaangalia, akashangaa, akafurahi. Anageuka akamwona mtu mmoja amejiondoa, anasema mimi sitaki hii kazi ya kuendelea na Ukristo, mimi siwezi, mimi nimeamua kwenda kwenye maji baridi. Lakini wale watu walitoa nguo zao wenyewe, sio walitolewa, wao wenyewe walitoa manguo yao wakaenda kwenye barafu kwa ushindi. Wanajua kile ambacho wanacho kujitoa kwa ajili ya Bwana Yesu. Yule mtu anasema mimi navaa nguo narudi naenda kwenye maji ya moto, mimi mambo haya siwezi. Anasema wewe ni mjinga, tuna pamoja. Nimeona. Yeye mwenyewe yule askari akatoa nguo akajitupa. Haleluya. Kwa sababu aliona utukufu. Unajua mambo ya imani ambayo nilikuwa nazungumza mwanzoni huwa hatuwezi kuona. Haleluya. Huyu mwingine aliona utukufu. Mara nyingine anasema tunaamini, hatuoni. Lakini nataka kusema iko mbingu, yuko Yesu, uko uzima wa milele, iko furaha isiyo na kikomo katika maisha yetu, lakini wakati mwingine hatuoni. Haleluya. Hadithi hii imewatia moyo watu wengi kuendelea na safari, kuendelea kuwa washindi katika imani yao bila kujali yoyote, ili wapate taji. Nataka kusema tunaishi katika kama hatuoni, lakini Mungu ametuandalia mambo ambayo macho hajawahi kusikia, wala masikio hajawahi kusikia, macho hajawahi kuona, wala moyo haujawahi kuimagine yale ambayo Mungu ametuandalia wale wampendao. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, yale ambayo tumejifunza asubuhi ya leo, sifa ambazo tumeziona zile nne ambazo zilikuwa juu ya Stefano, Mungu anataka zione katika maisha yetu. Na tungetegemea Stefano aendelee miaka yote akahubiri Injili. Alihubiri kwa kitambo akitimiza mapenzi ya Mungu, na yeye akawa mbegu ya kanisa, kanisa likaenea ulimwengu mzima. Na Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Naomba msimame ili mtumishi wa Mungu.